Sallu ala man tadkhuluna bijahihi dara salami wa tablughuna almatlaba. Al-Imam Abdurrahim Al-Bur'i Rasul Ashiqin asema sallu, mswalieni, ala man, jula yule ambaye, tadkhuluna, mutaingia, bijahihi, kwa sababu yake, kwa cheo chake, kwa utukufu wake, kwa daraja yake, kwa ukubwa wake, kwa uzuri wake, kwa kupendwa kwake, Dar es Salaam, nyumba ya amani. MUTAINGIA peponi kwa sababu ya Mtume, kwa sababu pepo ya Mtume. Kila alomwamini Mtume ataingia peponi, na kila asomwamini Mtume ataingia kwingine. Dar es Salaam, nyumba ya amani. Watablughuna almatlaba, na mtafikia yale ambayo mnaoyataka. Leo ukitaka jambo lolote, ukitaka kitu chochote, ukitaka yoyote, ukitaka lolote, mswalie Bwana Muhammad. Ukiwa na hamu ya lolote, ukiwa na dhiki ya yoyote, ukiwa na makero yoyote, mswalie Bwana Muhammad. Ukitaka pepo, mswalie Bwana Muhammad. Ukitaka kupendwa na Mtume, mswalie Muhammad. Ukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu, mswalie Muhammad. Ukitaka kuwa karibu na Mtume, mswalie Muhammad. Ukitaka nuru duniani, mswalie Muhammad. Ukitaka nuru akhira, mswalie Muhammad. Ukitaka kusamehewa madhambi yako, mswalie Muhammad. Ukitaka shafaa yake kubwa, mswalie Muhammad. Ukitaka Mtume akupende, mswalie yeye. Tumswalie Mtume. Hii ni ilikuwa ni kutengeza barabara tu, kwa sababu alhamdulillah tumemaliza maulidi yetu kwa kheri na baraka na nuru na siri na rahma ya mahaba na furaha ya kumpenda Bwana Muhammad. Sisi twampenda Mtume na Mtume atupenda sisi. Sisi ndio twampenda Mtume, na ushahidi kwa kuwa twamtaja Mtume, twamsalia Mtume, twamsifu Mtume, twahudhuria kikao cha Mtume, twamtetea Mtume, twafurahi Mtume akishinda. Sallu ala Muhammad. Tumsalie Mtume. Sema sijui, basi hilo ndio jawabu. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Falladhina amanu bihi, wale walomwamini Mtume. Kuna watu wamemwamini Mtume na hawakumwamini Mtume mpaka wakampenda, hawakumwamini Mtume mpaka wakamjua Mtume. Baada ya kuamini, waazzaruhu, wakamtangaza. Kawaida kitu hutangazwa ndio kikapendwa, lakini Mtume hupendwa kisha ndio akatangazwa. Kitu kitaka kipendwe hutangazwa, katoka advertise, katoka hivi paka buka, kisha ndio watu. Lakini Mtume hupendwa, baada ya kupendwa ndio akatangazwa tena akaheshimiwa. Wanaswaruhu, na akanusuriwa. Mtume ataka atetewe. Tusikubali Mtume adharauliwe, tusikubali Mtume avunjwe cheo chake, avunjwe daraja yake. Mtume anahitaji vitu vitatu. Mwanzo anahitaji almaarifa, tumjue Mtume. Kisha anahitaji almahabba, tumpende Mtume. Kisha kunahitaji alittiba, tumfuate Mtume. Huwezi kumfuata Mtume kama humpendi. Huwezi kumfuata Mtume kama humjui. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika kumjua, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, hawakumjua Mtume. Kisha ikawa ni mahaba, na mahaba ndio hali ya juu kabisa. Huwezi kuingia peponi mpaka umpende Mtume. Huwezi kuwa na imani mpaka umpende Mtume. La yu'minu ahadukum, hawi na imani mmoja wenu hata akuna ahabba ilayhi.
Yaani huwezi kuwa na imani mpaka umpende mtume. Na kumpenda mtume ni mpaka tutiwe katika nyoyo zetu mahaba ya mtume. Nyoyo zataka kujazwa, ndio yule mmoja akasema mahaba yake nabia moyoni yameniingia, siwezi kuvumilia watakunishambulia. Hakuna watu wanaompenda mtume kama wale wenye kumsifu mtume, wale wenye kumswalia mtume, wale wenye kumtangaza mtume, wale wenye kumsoma mtume, wale wenye kumtetea mtume, wale ambao kwamba wenye kuinua cheo cha mtume. Warafana laka dhikrak. Lakini mtume atakasome mambo yake. Mtume ana mambo ambayo mitume wengine hawana. Mtume ana mambo ya kwanza, al-irhasat. Mama na irhasat, ana albisharat, ana mambo ya bishara. Kuna bishara zimetoka kabla mtume hajazaliwa, kuna bishara zimetoka wakati wa mtume akizaliwa, kuna bishara zimetoka baada ya kuzaliwa. Na yote bisharati hayaingizwi katika akili. Ukiingiza katika akili utakosa akili. Ukiingiza kwenye akili utakosa akili, kwa sababu akili yako haitukuani na akili ambayo kwamba mambo ya mtume. Shida kubwa ni kutaka akili yako itukuane na sharia, akili yako itukuane na sera, tena sema ati jambo hili aliingia akilini, litaingiaje akilini na ni bisharat. Hasa angalia zile ajabu ya kuzaliwa, tumeelezewa moto wa mafursi ulizimika, moto kama ono umewashwa miaka 1000 haujazimika, lakini siku ya kuzaliwa mtume umezimika bila ya kuzimwa. Utasema ingia akilini, utazimikia moto haujazimwa? Ndio kukosa akili huko. Waman adhalna wa harabana asalo balia yusibu aqlo. Tumeziona akili zisharipuka. Alistadhil wa nahnu fi tariqi sawia. Watu laumu kwa nini sisi tuko katika njia sawa bwana. Magatuna refial, hatutaki vichochoroni sisi tuko mbali, tuko katika mitandao, tuko waziwazi sisi wa. Tumswalie mtume. Kwa jambo lingine tumeambiwa khumudu nari alfursi, moto umezimika, umewashwa miaka 1000 ukazimika. Tena lingine waghadhat buhairatu sawa, kulikuwa na mito ikakauka, mito kadhaa ya sawa. Je, imekausha? Sema itakuwaje mito ikauke? Ndio hayo kutokosa akili. Kukosa akili ndio wa namna hiyo ukawa hivyo. Sukutu 14 shufan, yani zikaanguka kuta 14. Kuna kuta 14 za Makisra zikaporomoka zote. Tena kule kupomoka, na kila kitu kina faida yake. Ule moto kuzimika ulikuwa ukiabudiwa, upozimika hukuabudiwa tena. Yale ule mto kukauka, pale kulikuwa na makanisa mingi, watu wakija kufanya kuabudu makanisani, lakini mto ulipokauka watu hawakuja tena. Zile kuta 14 ambao ziliporomoka ilikuwa ni wafalme wa Kisra 14 wataporomoka. Sasa yote haya huingia katika akili yako, sio sema ingia akilini. Dini haifuate akili yako. Kwa hiyo bisharati haingii katika akili. Kisha kuna jingine almuujizat, miujiza ya mtume. Je, wajua? Kama hujui sema sijui. Mtume ana miujiza 1000. Mtume ana miujiza mingapi? 1000. Wewe wajua mingapi? Kama hujui sema sijaona toka nzaliwe, sema sijui tu. Miujiza 1000. Kuna vitabu ambao kwamba vimele, na kila miujiza haingii kwenye akili yako wewe, lakini si wengine. Wengine huingia akili. Mtume alizungumza na ngamia, mtume alizungumza na paa, mtume alifanya hivi, mtume aliita mti ukaja, mtume alifanya hivi. Utaona miujiza yote hayaingii katika akili. Mtume katika vidole vyake vimetoka maji. Je, uingia akilini? Hivi ndio havitoka maji kwa sababu haingii katika akili yako. Haya, hapa tumwambia jasho la mtume, harufu ya mtume hunukia kushinda harufu ya miski. Jasho la mtume atiabu minatib, hakuna manukato mazuri, hakuna harufu mzuri inaonukia kama jasho la mtume kushinda kiti ambapo kwamba ulokaa. Mtume Kila kitu chake. Mtume alikuwa na shamail, alikuwa na maumbile yake. Mtume alikuwa na annaka kad khuliqta kama tasha. Angalia mtume alivyoumbwa, angalia macho yake, angalia uso wake, angalia nywele zake, angalia kimo chake, angalia meno yake, angalia sauti yake, angalia nywele zake. Hii ndio katika shamaili. Kwa mtume hafananishwi na mwingine. Kisha mtume ana mambo ya khaswais, mambo haya ni special ya mtume peke yake, hakuna mtu mwingine ambao kwa maanayo. Kwa mtume ana irhasat, mtume ana shamail, mtume ana fadhail, mtume ana khaswais, mtume ana maghazi, mtume alikuwa na akhlaq, ilikuwa na tabia. Wale watu wa psychology wakwambia tabia za mtume hakuwezi mtu kuwa nazo zote, kwa sababu kuna negative na positive. Tabia za mtume, mfano mtume alikuwa shujaa sana na alikuwa mpole sana. Hebu kweli shujaa wa mpole ama mpole wa shujaa? Tuuliza, mtu akiwa shujaa huwa ni mpole ama mpole wa shujaa? Mtu akiwa shujaa wa mkali, mtu akiwa shujaa wa mjeuri, eh? Na mpole ni mpole. Kwa hivyo sifa hizi haziwezekani. Mtume alikuwa ni karimu, akipenda kutoa. Mtu akiwa mkali hapendi kutoa, lakini mtume alikuwa akipenda kutoa. Mtume alikuwa na elimu, mtume ilikuwa na akili. Akili ya mtume hakuna binadamu yoyote ambao kwamba mwenye akili kama mtume. Na akili zetu zote tukakusanya na akili ya mtume ni tembe moja ya mchanga katika tembe za duniani. Akili za watu wote kwa mtume akili moja. Vengupe mfano, angalia toka mtume mpaka sasa amekufa miaka 1445. Sisi tuko katika Uislamu, mtume hayuko. Je, yawezekana nchi ikayaongozeka bila ya rais? Yawezekana? Licha miaka, siku moja yawezekana. Siku moja nchi ikikosa rais itapinduliwa. Lakini angalia sisi mtume hayuko, lakini twaswali, twafunga. Imamu hayuko, lakini watu waswali. Imamu hayuko, watu waswali. Ndio hapa tunakumbuka kisa cha bwana mmoja ambaye alikuwa yuko msikitini, watu waswali msikitini, swalatu dhuhuri ndio namalizia, kukaletwa chakula pale msikitini. Kulipoletwa chakula wakati wa mtana, kaletwa mpunga katika wali. Ulipoletwa ule bwana si Muislamu, akaona watu waswali, akaleta ile sufuria la wali msikitini. Akamwambia, jamani, nimewaletea chakula, nimewaletea mpunga hapa msikitini, watu uswali. Jamani, nimewaletea chakula, watu uswali. Ule bwana akakasirika, akamwambia, kama hamutaki, mmekataa hichi chakula, napeleka kwingine. Watu wana, mimi naambia naletea chakula, nyinyi bado hamusemi hamutaki. Basi katika wale watu walioswali kuna mmoja alivunja swala, akamwambia, kaka, weka chakula hapo chini. Yule bwana akaweka chakula, alipoweka chakula chini, muda mwingine ndani ya swala, wewe ashamwambia weka chakula chini. Mwingine wa pili yake akamwambia, wewe kaka, vipi unavunja swala kwa sababu ya chakula? Haya, wa pili huyo. Muda wa tatu akamwambia, jamaa, nyote wawili hamuna swala. Yeye kwenda na swala, ati nyote nyinyi wawili hamuna swala. Ndio yule akamwambia, rukuu rukuu rukuu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, alafu minkum.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.